Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah. Wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Napenda kutoa clip hii kuhusiana na mjadala wa kesho tarehe 24 siku ya Jumapili mwezi huu wa 9 mwaka huu. Nilitoa audio sauti leo ya kufahamisha kwa nini hatukuupata uwanda wa Tononoka, na tukafahamisha ya kwamba uwanda wa Tononoka hatukuupata kwa sababu tumenyimwa kibali na serikali, na nikaeleza na baadhi ya mambo ambayo kwamba yalikuwa yamefichamana ili watu wangu na watu wetu wapate kuelewa tuendelea vipi katika hili suala. Bahati audio hii ikaenea na ikasambazwa, na mmoja katika walioijibu na akasema ataitolea video jioni ni Abdullah wa Madiadi anayejiita Abu Ahmad, na audio yake hii ni hapa. Alipoipata hiyo audio yangu alieleza haya,
Asalamu alaikum fama shukran kwa hiyo audio. Hawa jamani wazushi wamzilia Mtume, lakini wallahi wao ndio wamejaribu kukimbia, tumewafunga namna yote mpaka tumekodisha hoteli, lakini inshallah pengine mpaka saa 10 itapata video yangu inshallah.
lakini kwa bahati naona hakuitoa yeye video, alitoa ni Muhammad Bachu. Na Muhammad Bachu katika mazungumzo yake kujirembesha kwamba amekuja na ugeni kadha na kadha na kadha na kadha, lakini Bachu, wacha nikwambie ukweli, imedhihiri mwanzo kwamba wewe ni mrongo na umeanza kubabaika na siku si mbali ni kesho. Lakini wacha nikupe ukweli wa maneno. Sisi hatukufanya lolote tulilolifanya ila tumelirekodi. Wacha nikuanzie Taufiki ndugu yetu ambaye kwamba ni upande wetu sisi tuliomwakilisha, na Somo ambao mmemwakilisha nyinyi, waliagana Alhamisi kwamba Ijumaa watakwenda kuchukua kibali permit kwa serikali, na ilipofika Ijumaa Taufiki alimpigia Somo simu, Somo akawa hapatikani na mwisho akawa hachukui simu, na ushahidi hunu hapa. Taufiki alipokwenda akajibiwa kwamba hatuwapatii permit, ikakataliwa. Alipokuja kwetu sisi, mimi nikaamua kumpigia Abdullah Madiadi Abu Ahmad, ikawa hapatikani, ni mteja. Simu yake hii ni hapa.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice.
Kampigia Ustadh Lali Ahmad Lali,
You have reached the mailbox of.
ikawa hachukui simu. Kampigia kwa Airtel, nikampigia kwa Safaricom, zote ikawa hashiki simu. Tukarudi Taufiki akampigia tena Somo, akawa hachukui simu, hapatikani. Mwisho tulipoona wote hawapatikani, tukakupigia wewe Bachu, bahati wewe ukashika, na uliposhika simu tukakupata salamu hizi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa ndugu yangu Muhammad Bachu.
Naam,
Ni Muhammad Bachu hapa, Sheikh Muhammad Bachu.
naam, mimi ndiye.
Nilikuwa naomba
Naam,
umwambie Abu Ahmad awashe simu ama Ustadh Ahmad Lali washike simu, kwa sababu kuna hii masala ya mjadala,
naam, ndio.
kuna kadhia kidogo imetokezea. Sasa tuwapigia simu hatuwapati. Sasa alikuwa naomba uwaambie wawashe simu zao kama uko nao tuongee nao.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Taufik.
Tawfiq.
Naam. Somo pia manake simpati. Mimi nimeambiwa nimpigie Somo, lakini Somo pia simpati.
Oh, sawa sawa.
Basi twasubiri sasa hivi.
Ah, sawa, ujumbe umefika inshallah.
Shukran.
Shukran.
Nafikiri salamu ulizifikisha haraka upesi, kwa sababu baada tu sisi kupiga wewe zikaja simu baada ya hapo Wakatupatia udhuru, yule akasema kwamba alikuwa mmelala kitu cha niuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, كيف الحال؟
Naam, ustadh, vipi? Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Nashukuru, nashukuru. Na wewe?
Neema.
Alhamdulillah.
Umelala?
Niko nimejipumzisha, hii simu iko silent, ndo naamka ndo naona simu zaingia kweli. Niambie.
Kawaida hiyo Ijumaa ukishapiga mtee khalas. Kule huyu kijana wetu tuliomwakilisha Taufik
Naam. Naam.
ameenda permit kule imekatazwa.
Huku kule wa aha.
Tononoka. Permit polisi wamekataa kutoa. Wasema wao wana full information kwamba kuna fujo hapa litatokea, so wao wamekataa kutoa permit. Huyo amempigia mwakilishi wenu nani somo hapatikani, kisha simu ameifungua, amempigia hashiki simu.
Abu Ahmed. Eh,
Mimi nimejaribu kumpigia Abu Ahmad simu ameifunga.
ngoja niwapigie simu basi apate kukupigia.
Nimekupigia wewe mara kadhaa hukushika, tukampigia Bachu tukamwambia awaambie wafungue simu.
Ah, sawa, acha mimi niwapigie basi.
Na ni sahihi hii kabla magharibi tukutane tuangalie tutafanya fikra gani.
Haya, ngoja nimpigie wahusika.
Basi nasubiri jibu lako ustadh.
Ah, sasa.
Ah, tamam. Yule asema alikuwa mmefiliwa, tuelewa ni udhuru mwanadamu hupatikana. Lakini tukawaelezea kwamba sisi lengo la kuwapigia simu ni kwamba kibali kimenyimwa. Kwa hivyo suala la kwamba alikwenda mtu upande wetu tu ni kwamba mtu wenu mliomwakilisha yeye ndiye aliyekhalifu ahadi. Walakin hatukukataa sisi mlipotuambia kwamba tuje baada al-maghrib tukutane Bin Agil. Na kikao cha Bin Agil toka mwanzo mpaka mwisho tumekirekodi. Tulipofika Bin Agil, baada ya kuzungumza kwamba uwanda Tononoka hatukuupata, mimi niliwauliza kuna mushkili gani sisi tukirudi pale pale katika holi la Najah. Sasa mimi swali langu ni kwamba fikra ya kurudi pale hapo kwamba hakuna gharama ya kulipa hata ndururu, ni pingamizi kwa wapi?
Ndio.
Majibu aliyojibu Abdullah wa Madiadi ni haya.
Kama Sheikh Abud, hata tukwambie kweli.
Ndio swali langu hilo.
Wewe utanambia kwamba kama vile unaniambia hapo kwamba tukiwa hall tuogopea kwamba watu wasije mpaka kualikwa. Pale ni pahala pako wewe. Unajua hii imechukua mrengo wa mikao, tuseme ni kweli. Pale ni pahala penu ambapo kwamba wewe utasema pengine nitadhamini kama ulivyosema mimi, lakini kisha waweza kushindwa control na siwezi kulaumu mimi. Twende pahala ambapo kwamba si kwangu wala si kwako na idadi ambayo ni kidogo. Kwa hivyo itakuwa ni tutadhamini security ya wale wazungumzaji na bila tabu yoyote, wala siku kwangu wala siku kwako. Gharama hiyo ni kidogo sana, tutadhamini.
Hilo pia tukaliafiki kwa sababu ya kusairi, kwa sababu dalili zote za kukimbia imedhihiri. Kwa kusairi ili lipatikane hili, wewe Bachu uje ukutane na kijana wetu Said udhihirishie urongo wako kwa kumsingizia Imam Jaafar al-Barzanji, ili lipatikane hili, hata kama ni kwenye chumba tu nyinyi wawili mwekeo makamera. Lakini ikiwa ni suala ati kwamba umekuja na wageni uliowaonesha idadi maalumu, sisi kuna magari yametoka Morogoro, kuna magari yametoka Moshi, kuna magari yametoka Dar es Salaam, kuna magari yametoka Tanga, kuna magari yametoka Malindi na Mombasa, wapi Malindi na Watamu na Kilifi, na yote tayari yashaasili Mombasa hii kwa gharama zao, kwa kila kitu chao. Kwa hivyo iko suala la kwamba mumepata hasara, sisi tumepata hasara zaidi, lakini sisi kwetu hatuhesabu ni hasara, watu wetu waelewa. Na bado nafasi na kupatia Bachu, wewe si umewatuma hawa watu wako wakuwakilishe, waambie bwana, wale watu wa tariqa Ahlu Sunna wal Jamaa wanaosoma maulidi wale ni masimba. Mijadala yote iliyopita walikuja kwenye vituo vyenu. Mjadala wa Eldoret tulifanya katika kituo cha Mawahabi. Mjadala wa Kisumu tulifanya kwenye kituo cha Mawahabi, tena majaji wakawa Mawahabi. Mjadala si wa Moshi tulifanya kwenye kituo cha Mawahabi. Sisi tuwapatia dhamana, njoni katika holi la Madrasatun Najah, na tutawekea na skrini nje katika uwanja wa Makadara usiku hunu hunu.
Wala msibabaike na gharama ambazo kwamba mumetoa nusu katika sehemu ambayo kwamba tumegana tufanye kesho. Gharama sisi tutazilipa zote na huku tutagharamika sisi. Leo leo usiku ukanipigia simu Bachu, ama watu wako waliowakilisha kwamba umewaamrisha wafanye hivyo kwa kuonesha ushujaa kama tulivyodhihirisha ushujaa sisi, basi tuko tayari kukubadilishia leo leo usiku na uone watu watakavyomiminika. Sisi tuutamani huu mjadala uwe hadharani, lakini ni hivyo yalivyokwenda. Haya nimependa kukutangulizia ni kuonyeshe nani anayebabaika na nani ambaye ulimwengu umemwelewa ni mrongo ataka kukimbia huu mjadala. Lakini anaokuja Bachu ni makubwa zaidi. Hoja 19 ulizotoa Tanga, wewe imethubutu kwamba ni mrongo, umemsingizia al-Imam Jaafar al-Barzanji. Aidha wewe ni mrongo ama ni mjinga, si msomi, hujue hata katika kitabu yaliyoandikwa yenye mtu gani, wajiporokea tu kama mtu ambaye ameugua wazimu. Ikiwa wataka swala la kuapizana, nadhani ikiwa laana ya mwanachuoni Jaafar al-Barzanji ishakushukia tayari, hata hatuna haja ati taala nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala adh-dhalimin fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Ikiwa ni hilo alilosema ni Mtume Muhammad, na Mtume Jaafar al-Barzanji ni katika nasaba yake. Kwa hivyo tayari wewe ushaapizwa, ushapata laana ya mwanachuoni ukitutubia katika yale uliyoyafanya. Mimi kuyasema katika kikao cha mjadala, kupanga mjadala kwamba pengine Bachu ni kijana, hamasa, mpaka kukosa adabu kurusha kitabu ama kutoelewa haya, ilikuwa nitaka wale watu wako wathibitishe kwamba kweli ilikuwa ni hamasa, kwamba ni kosa ulilifanya na ni mrongo, lakini nakwambia yanakuja makubwa. Kwa hivyo usibabaike, keti katika kikao cha bahthi hiko, ufanye uzuri bahthi vizuri sana tena. Kesho inshallah taala, ikiwa utaeleza leo usiku tufanye uwandani katika holi ya Makadara Madrasa Najahi, tuko tayari. Ikiwa utasema ni Islamic Center, iko nafasi iko tayari. Ikiwa Njibuli, tuko tayari. Wa ila tubakie kule kule tulipoafikiana, ambako maana huko pia kumepatikana mukhalafa leo pia, kwa sababu tuliagana atakayekwenda ni Taufiki upande wetu na somo, lakini nashangaa nimepatwa habari na Taufiki na somo ya kwamba Abdullah Madiadi amekuja yeye na watu wengine watatu katika sehemu ambapo tumeagana iwe siri, tusende sisi upande wetu wala msende nyinyi upande wenu. Lakini pia tutasema hata kama ni hapo ambako tayari mshatangulia kuoneshana ni wapi patakapokuwa, sisi tuko tayari kwa hali yoyote. Almuhimu ili jambo lifahamike, lifanyike ili watu wazidi kueleweshwa na kufahamishwa ya kwamba Bachu ni mrongo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.